Mastaa Manchester United wamemtaka Jadon Sancho kuomba msamaha ili kumaliza bifu na kocha wake Erik ten Hag. Mambo yamezidi kuwa magumu kwa staa huyo wa kimataifa wa England, Sancho mwenye miaka 23, baada ya uongozi wa sasa kuwa upande wa kocha Ten Hag na kumwona mchezaji huyo amevuka mipaka. Malumbano ya Sancho na Ten Hag yalianza Septemba 3 baada ya kocha kudai mchezaji huyo hakuwa amefanya mazoezi kiasi cha kutosha kupata nafasi ya kucheza mechi ya Arsenal iliyopigwa siku hiyo. Sancho alijibu madai hayo ya kocha kupitia mitandao ya kijamii na kudai kilichozungumzwa ni uongo na anafanya tu mbuzi wa kafara. Baada ya hapo Sancho akapigwa marufuku kufanya mazoezi na kikosi cha kwanza, lakini sasa wachezaji wenzake wa England Marcus Rashford, Luke Shaw na Harry Maguire wamemfuata Sancho na kumshauri kwamba anapaswa kuomba msamaha ili mambo yamalizwe. Sancho ambaye alisajiliwa kwa ada ya pauni milioni 73 aliambiwa na wenzake anapaswa kujishusha kwa kocha ili apate nafasi tena kucheza. Chanzo cha habari hiyo kilifichua wachezaji wenzake Jadon Sancho wamemwambia ajishushe na muombe msamaha kocha. Wanamtaka aombe radhi, wanamuonea huruma kwa hali ilipofika, lakini wanatambua kwamba amevuka mipaka kwa kile alichoposti kwenye mitandao. Ripoti zinafichua kwamba Sancho haruhusiwi kabisa kusogea kwenye eneo la mazoezi la Man United huko Carrington HQ watakapokuwa wachezaji wenzake wa kikosi chake, na hata kantini pia amepigwa marufuku. Kwa sasa amekuwa akijifua na wachezaji wa akademia. Sancho amefunga mabao 12 tu katika mechi 82 alizocheza Manchester United.